Ukisikia Wasafi Festival ni moja kati ya tamasha kubwa sana kwa hapa Tanzania ambalo limejizolea umaarufu mkubwa kwa hivi sasa kufuatia shamra shamra zake zilivyo kubwa, wasanii ambao wanashiriki, lakini vile vile hata mashabiki ambao huwa wanajiunga katika kuweza kusapoti wasanii ambao wanahusika kwenye namna moja ama nyingine ndani ya Wasafi Festival. Kesho ndo linafunguliwa lile pazia la mkoa wa kwanza kabisa ndani ya mkoa wa Lindi, ambapo eneo ni Ruangwa. Itafanyika show kubwa sana ya Wasafi Festival, na kama kawaida huwa wamezoea kabla show haijaanza huwa wanakuwa na VIP party, party ambayo huwa wanafurahi na mashabiki pamoja, lakini hii inakuwa ni party maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwaona wasanii kwa ukaribu na kukaa nao na kuweza kuongea nao mawili matatu, yani na kutanisha mashabiki pamoja na wasanii husika. Sasa kwenye party hiyo bwana, kuna baadhi ya watu ambao tayari listi zao zimekwisha kutajwa kwamba watakuwepo katika pati hiyo. Babalevo atakuwepo, lakini kuna Lavalava pia atakuwepo, kuna Barnaba Classic pia atakuwepo, kuna Whozu Dingo pia naye atakuwepo, kuna Mbosso kama kawaida aka Selemani naye atakuwepo, lakini bila kusahau Simba la Masimba Dangote, Zuchu na wasanii wengine wengi ambao wako kwenye listi ya Wasafi Festival pale Ruangwa. Hii ni habari njema kabisa kwa mashabiki wa pale Ruangwa kwa sababu wanaenda kuona wasanii live kabisa katika pati hiyo. Sina shaka utakuwa ni mwanzo mzuri zaidi wa kuweza kuandaa tamasha ambalo linafanyika weekend hii pale Ruangwa, kwa sababu linatarajiwa kuwa bonge moja la show, kwa sababu hamu ya mashabiki ni kuweza kuona tamasha hilo linafanyika kwa ukubwa wa kiasi chake, huku wasanii wakitarajiwa kuwa na energy ya kutosha ili kuweza kufanya show iliyotukuka katika Wasafi Festival mwaka huu 2024. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa hivi Mondi tayari amekwishaachia ngoma na Jux inaitwa Ololufemi. Je, kesho Jux atakuwepo au ni vipi? Bado kuna maswali mengi ya kujiuliza. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya mashabiki wakijiuliza kwamba Founder TZ yuko wapi, labda ataonekana kesho. Hatuwezi kujua kwa sababu bado Wasafi wana mipango mingi juu ya Founder na muda bado, na bado shule haijafunguliwa. Tunaweza tukamuona akawepo au asiwepo. Lakini cha muhimu kabisa cha kukumbuka ni kwamba mtazamaji, usiache kusubscribe channel yetu, ni kuombe tu uendelee kuwa pamoja na sisi. Lakini vile vile usiache kuwafuatilia Sponsored Ads Tanzania. Wao wanakupa uwezo wa kufanya biashara nao kwa kukupatia mbinu bora za kuweza kufanya matangazo ya biashara yako. Lakini vile vile wao pia wanakusaidia kwenye upande wa kuweza kurekebisha akaunti ikiwa na shida ya ufanyaji wa matangazo. Na hii ni ZTV.